Chumvi ya mawe pamoja na karafuu ni vitu vya asili ambavyo vimebeba nguvu nyingi sana za universe, ambapo ukiweza kuvitumia vizuri vitu hivi vinaweza kukuletea pesa, amani pamoja na utulivu hapo nyumbani kwako. Chumvi ya mawe pamoja na karafuu vitafanya nyumba yako inukie pesa, vinaondoa laana na mikosi, na pia chumvi ya mawe pamoja na karafuu vitaweza kuleta amani na utulivu katika nyumba yako. Kama unataka milango ya baraka ifunguke ndani mwako, basi hakikisha haukosi vitu hivi, karafuu pamoja na chumvi ya mawe. Hapa mnatakiwa kuwa makini kidogo. Nimesema ni chumvi ya mawe, sio ile chumvi ya unga ambayo imepitia kiwandani. Chumvi ya mawe ina nguvu nyingi za universe, lakini ile chumvi ambayo imeshapitia kiwandani inakuwa tayari imeshapunguzwa nguvu zake, kwa hiyo inakuwa haifai. Kwa hiyo hapa chumvi sahihi inayofaa ni ile chumvi ya mawe. Zoezi hili anaruhusiwa kulifanya mtu yoyote yule ambaye anatizama video hii. Nguvu za universe zinafanya kazi kwa mtu yoyote yule ambaye anaziamini. Unachotakiwa kujiuliza ni je, unaamini katika nguvu za universe? Kama ndiyo, basi karibu katika ulimwengu wa mafanikio. Utaweza kupata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Kwa Waislamu tunasema insha Allah, na kwa Wakristo tunasema katika jina la Yesu hakuna linaloshindikana. Kama unaamini, andika komenti yako hapo, amina. Kama utajisikia unapata msukumo wa kufanya jambo hili kutoka ndani mwako, tafadhali sana na kuomba ufanye. Puuzia sauti zote za nje ambazo zinakutisha, zinakuogopesha na zinakutia wasiwasi. Sikiliza ile sauti inayotoka ndani mwako. Siku zote sauti inayotoka ndani mwako ndiyo sauti ya mafanikio. Huwezi kujua mafanikio yako yatakuja kwa namna gani. Tafadhali sana usifanye zoezi hili kwa kujaribu. Hakikisha umeamua kweli kweli kutoka ndani mwako. Kwa wale ambao ndio mara yao ya kwanza kutembelea channel hii, hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na video zetu nyingine zinazofuata. Karibu sana. Hili zoezi unaweza kulifanya muda wowote ule, iwe asubuhi, mchana au usiku. Itategemeana na nafasi yako na ratiba zako za siku. Kabla ya kuanza kufanya zoezi hili, hakikisha umekamilisha vitu vifuatavyo. Kitu cha kwanza ni bakuli transparent lenye maji. Hapa linaweza likawa ni bakuli la plastiki kama hili ambalo lipo transparent, yani ambalo linaonesha vitu vya ndani. Na pia kama huna bakuli la plastiki unaweza ukatumia bakuli la kioo. Maji ni maji ya aina yoyote ile, ili mradi yawe ni maji safi. Na pia maji usijaze mpaka juu. Kama unavyoona mimi kwenye bakuli langu hapa maji yapo nusu, yani yameishia nusu ya bakuli. Kwa hiyo na wewe hakikisha maji yanaishia nusu ya bakuli, usijaze mpaka juu. Pia utatakiwa kuwa na karafuu punje 5. Karafuu ni hizi hapa, unaweza kuziona. Kama ufahamu karafuu, unaweza kwenda sokoni ukauliza karafuu ziko wapi, ukaoneshwa. Bei yake ni nafuu sana, wala hata sio gharama. Kwa hiyo usiogope kuhusiana na swala hilo, na zinapatikana kwa wingi mno. Kwa mfano kama hizi punje 5 hapa ni shilingi 50. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu atashindwa kuafodi kiasi hicho. Pia utahitajika kuwa na chumvi ya mawe. Hapa kuna watu huwa wananiuliza, je, kama sina chumvi ya mawe naruhusiwa kutumia hii chumvi ya kawaida, yani table salt? Kwa ushauri wangu hapana, usitumie chumvi ya mezani. Hakikisha unatafuta chumvi ya mawe, kwa sababu chumvi ya mawe ndiyo ambayo ipo full na nguvu za universe. Hiyo chumvi ya mezani imepitia kiwandani, na inapopitia kiwandani huwa kuna baadhi ya nguvu zinapungua. Kwa hiyo ili uweze kupata matokeo mazuri na kwa haraka, hakikisha unatafuta chumvi ya mawe. Chumvi ya mawe kwa hapa Tanzania inapatikana kwa wingi sana masokoni. Ukienda soko lolote lile, uliza chumvi ya mawe utapata. Ipo kwa wingi na ni bei nafuu sana. Kitu kingine ni kijiko kama hiki, unaweza ukakiona.
Kwa hiyo hivi ndio vitu ambavyo utavitumia katika zoezi hili. Kabla ya kuanza kufanya zoezi lako, hakikisha umekamilisha vitu hivi. Okay. Sasa tunakwenda kuanza zoezi letu kama ifuatavyo. Hatua ya kwanza, utachukua bakuli lako lenye maji, kisha utaweka kijiko kimoja cha chumvi ya mawe. Unaweza kuona hapa, utachukua chumvi yako kama hivi, utachota na kijiko kama hivi, kisha utamiminia kwenye bakuli lako la maji. Unaweza kuona mwonekano wa chumvi tuliyoiweka kwenye bakuli letu la maji, inakuwa na mwonekano kama huu hapa. Baada ya hapo, utatakiwa kukoroga mpaka ile chumvi iyeyuke yote. Kwa hiyo tutaanza kukoroga kama hivi. Hakikisha chumvi yote inayeyuka kwenye maji. Sasa hapa tayari chumvi imeshayeyuka yote kwenye maji. Unaweza ukaona chumvi sasa hivi haionekani tena, imesha dissolve kwenye maji. Sasa ukishahakikisha chumvi yako imeshayeyuka, utachukua zile punje zako 5 za karafuu, utazimiminia kwenye bakuli lako la maji, kisha utazikoroga kidogo ili ziweze kuchanganyika na maji. Baada ya hapo, maji yetu yaliyoko kwenye bakuli yatakuwa na mwonekano kama huu hapa. Haya maji kama mnavyoona hapa, tayari yameshabeba nguvu za universe, yapo full of universe power. Sasa baada ya hapa, utatakiwa kuyaweka haya maji hivi hivi yakiwa kwenye bakuli lake kwenye kona yoyote ile ya chumba chako. Hakikisha kwenye kona hiyo utakapoyaweka hayatapata usumbufu wowote wa kusogezwa au kumwagwa. Kwa hiyo yanatakiwa yawe yametulia tuli. Kwa kupitia maji haya, kitu cha kwanza, nyumba yako itaanza kunukia pesa. Kwa maana hiyo basi, pesa zitaanza kuvutiwa na nyumbani kwako. Yaani pesa zitaanza kumiminika. Milango yote ya baraka ambayo ilikuwa imefungwa itaanza kufunguka. Kama kulikuwa hakuna amani katika nyumba yako, amani itapatikana. Kama kulikuwa hakuna utulivu, utulivu utapatikana. Mikosi pamoja na mabalaa yote yatakuwa yanakupitia mbali. Na pia maji haya yana uwezo wa kuondoa laana ambazo zilikuwa zinakuzunguka. Kwa hiyo vifungo vyote ambavyo vilikuwa vinakuzuia wewe kupata mafanikio vitakuachia. Na pia ili uweze kupata faida zaidi ya maji haya, unaweza ukayatengeneza mengine kama haya yaliyoko kwenye bakuli, kisha ukayaweka chooni. Chooni huwa kumejaa nuksi pamoja na mikosi. Kwa hiyo kile kitendo cha wewe kuingia chooni na kutoka, unaweza ukawa unabeba nuksi pamoja na mikosi. Sasa unapoweka bakuli hili chooni, utakuwa umejiepusha na nuksi na mikosi yote ambayo huwa inapatikana chooni. Kwa chooni, kwa sababu nafasi huwa inakuwa finyu, unaweza ukatumia glasi ya kioo kisha ukaiweka kwa dirishani. Kwa hiyo kama unaona umaskini umekuandama, kila unachokifanya hakifanikiwi, na hata kama ukifanikiwa, pesa unazozipata huelewi zinaisha vipi. Jaribu kutumia maji haya. Tengeneza haya maji kisha yaweke kwenye kona yoyote ndani ya chumba chako pamoja na chooni. Utashangaa jinsi ambavyo milango ya baraka itakavyofunguka. Pesa zitaanza kumiminika ndani mwako. Kama kulikuwa hakuna amani katika nyumba yako, labda mna mgogoro wa kindoa au migogoro ya kifamilia, hakikisha unatengeneza maji haya kisha matokeo yake yatakushangaza. Hii ni kwa wale wote ambao wanaamini katika nguvu za universe. Nguvu za universe zimewekwa na Mungu mwenyewe. Kwa Kwa hiyo ni hiari yako wewe mwenyewe uweze kuzitumia au kutokuzitumia. Haijalishi wewe ni dini gani, uwe Mkristo au uwe Muislamu, nguvu za universe zinaweza kufanya kazi kwa mtu yoyote yule na zikamletea matokeo mazuri. Kwa hiyo unapofanya zoezi hili, hakikisha unaamini katika nguvu za universe, utapata mafanikio kama ambavyo wengine wameweza kupata mafanikio. Haya maji unaweza ukayabadilisha kwa mwezi mara moja, lakini jambo la msingi naomba nisisitize, hakikisha ndani mwako hakukosekani chumvi ya mawe. Kwa wale wote ambao wanaamini katika nguvu za universe, unaweza kuandika komenti yako hapo chini, nipo tayari kupokea muujiza wangu. Naomba nikwambie jambo moja. Video inayofuata hakikisha haikupiti, kwa sababu nitakwenda kufichua siri ambazo watu wengi wamekuwa wakifichwa katika maisha yao. Kwa hiyo, ili isikupite video hiyo, hakikisha una subscribe channel hii na kubonyeza kengele ya notification. Kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na video hii, niandikie comment hapo chini nami nitakuja kukujibu. Asante sana.